Washukiwa hao wa wizi walifumaniwa na maafisa wa polisi karibu na kichinjio cha wanyama cha Naivasha kilichoko karibu na barabara kuu ya Nairobi kuelekea Naivasha. Polisi wanasema waliouawa walikuwa vijana waliowahusisha wavulana wawili na msichana mmoja. 40 zao zilihesabika walipokuwa kwenye mchakato wa kuwapora abiria kwenye gari moja walilokuwa wameliabiri kutoka Nakuru.
These people that were fatally injured are among those that have been carrying a spate of robberies along this line between Naivasha and Gilgil. So we believe it has been a breakthrough for the police, and with the cooperation for the members of the public, we managed to get them.
Washukiwa wengine watatu waliwapiga chenga polisi na hadi sasa wangali wanasakwa. Hata hivyo, mali na vifaa vya washukiwa zikiwemo simu za mkononi, kadi za simu, bunduki na silaha nyinginezo vilinaswa na polisi.
Like the laptop had been reported by one of the ladies, and the mobile phones and had also been reported by some of the passengers, and the driving license had also been reported by some of the passengers. So this one is beyond any reasonable doubt that these people are the same criminals that had robbed the passengers at that area.
Tukio hilo la Jumamosi jioni lilitokea siku moja tu baada ya abiria wengine waliokuwa safarini kuelekea Nairobi kuporwa katika eneo lilo hilo. Naibu wa OCPD wa Naivasha John Kwasa amesema matukio yote mawili yalionekana kupangwa na kutekelezwa kwa mfumo mmoja, kwani majambazi wamekuwa wakiabiri gari na kisha wanapofika eneo hilo kudai kwamba wanataka kushuka, kumbe ni njama ya kutoa fursa kwa washirika wao kuibuka kutoka kichakani na kutekeleza unyang'anyi. Na uchunguzi unapoendelea, polisi wamewataka madereva kuwa macho na kuhakikisha kwamba wamenakili taarifa za abiria wao ili kupata ufahamu wa kina kuwahusu kwa madhumuni ya kusaidia katika kuwanasa na kuwafuatilia washukiwa wa ujambazi kwenye magari ya abiria. Shadrack Miti, KTN News.